Min ashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ma zala hadithuna haula fiqhu lislami. Bado tunaendelea kuisoma darasa letu la fiqhi au sheria za nini za Kiislamu, kama tulivyozungumza huko mwanzo katika babu tahara, babu at-tahara, mlango unaohusika na masuala ya nini, ya usafi. Huu ni mlango muhimu sana ambao kwa kupitia mlango huo ndio ambao unaokuja kukamilisha ibada ya nini, ya swala. Maana yake utaona kuna hikma kubwa ya wanazuoni kutanguliza mlango wa nini, wa tahara, mlango wa usafi, sawa, namna gani ya mtu kujitoharisha kabla ya mlango wa nini, wa sala. Maana yake ni kwamba kama hautokuwa msafi, ina maana sala yako haiwezi ikafanyaje, ikakubaliwa. Sala yako itakuwa ni nini? Ni batil. Kwa hiyo lazima kwanza uanze na mlango wa nini, wa usafi. Tumefahamiana vizuri? Inna Allaha tayyibun yuhibbu la yuhibbu illa tayyib.
Yuhibbu la yuhibbu illa tayyib. Tayyib.
Mwenyezi Mungu ni msafi na hapendi isipokuwa vitu vinini? Visafi. Kwa hiyo katika mlango wa tohara leo tutasoma mambo mangapi? Mambo matano ambayo ni haramu kwa mtu mwenye janaba, kwa mtu mwenye josho la nini? La janaba, sawa, kwa mtu aliyepatwa na janaba kufanyaje? Kuyafanya. Jambo la kwanza ni nini? Jambo la kwanza ni haramu kwa mtu mwenye janaba kwenda kufanyaje? Kutekeleza ibada ya nini? Ya sala. Tumefahamiana vizuri? Ina maana ukitekeleza ibada ya sala ila hali bado uko na josho la nini? La janaba, haukuoga kwa mujibu wa taratibu ulizofundishwa za kisheria. Tumefahamiana? Ina maana kwamba sala yako ni nini? Ni batili. Tumeelewana vizuri? Jambo la pili ni jambo la nini? Atawafu bil masjidil harami, kutufu katika msikiti wa wapi? Msikiti wa Maka. Ukiwa na janaba, sawa, hauruhusiwi kutufu katika msikiti wa nini? Wa Maka. Jambo la tatu huwa masul mushafi, ni kushika msahafu ambao ndanimo una maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hilo kwako, kwa upande wako wa mtu ambaye aliyopatwa na janaba ni nini?
Haram.
Kwake inakuwa ni haramu. Tumefahamiana vizuri? Jambo lingine hamluhu, ni kubeba nini? Ni kubeba ule mushafu. Ukiwa na janaba hauruhusiwi kufanyaje? Hauruhusiwi kubeba. Tumefahamiana vizuri? Jambo la tano, qiraatul Qur'ani, ni kuisoma nini? Ni kuisoma Qur'ani. Haya mambo matano, sawa. Au jambo lingine almukthi fi almasjidi, kukaa wapi?
Almasjid. Msikitini.
Kukaa msikitini. Haya mambo ni haramu kwa mtu mwenye janaba, lakini pia ni haramu kwa mtu mwenye damu aliyotoka na aliyepatwa na damu ya nini? Ya hedhi, lakini pia ni haramu kwa mtu aliyopata damu ya nini?
Ya hedhi. Nifasi.
Ya nifasi, illa bidharura. Tumefahamiana? Isipokuwa kwa nini? Kwa dharura. Dharura gani? Mathalan wewe ni mwanafunzi. Tumefahamiana? Wewe ni nani? Ni mwanafunzi au ni mwalimu? Ni mwanafunzi au ni nini? Au ni mwalimu. Wewe unakuwa na jambo lingine la kidharura kisheria. Ndio maana kule ikaja katika kanuni moja kati ya kanuni za kisheria, ad-darura tubihu al-mahdhurat, kwenye usulu al-fiqh. Tumefahamiana kwamba kuna mambo ambayo ni maalumu yanamuhusisha mtu aliyepata dharura za kisheria, kwamba sheria ikathibitisha kwamba huyu mtu ana nini? Ana dharura, anatakiwa afanyaje? Ayatekeleze. Kwa hiyo uharamu wa hivi vitu inakujaje? Tumefahamiana? Kwa mtu mwenye janaba, kwa mtu mwenye nifasi na kwa mtu mwenye kutokwa na damu ya hedhi kufanya hayo mambo inakujaje? Dalili ni hadithi hizi za nani? Za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo anasema fa fil hadithi sharifi, imepokelewa katika hadithi tukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anasema kana la yuhjibuhu anil Qur'an.
Sallallahu
Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hamziwi mtu yoyote kusoma nini? Kusoma Qur'ani, si shay'un, sawa, haziwi kitu chochote, yani hamziwi kubeba wala hamziwi kufanyaje? Kusoma, siwa aljanaba, isipokuwa yule mtu ambaye aliyepatwa na nini? Aljanaba. Yule ndiye ambaye aliyekuwa anaziwiliwa kusoma nini? Kusoma Qur'ani. Tumefahamiana vizuri? Ina maana kuziwiliwa kusoma Qur'ani, lakini pia alikuwa anaziwiliwa kufanyaje? Kubeba nini?
Quran.
Kubeba Qur'ani. Tumefahamiana? Lakini pia ipo hadithi an Ali ibn Abi Talib iliyotoka kwa nani? Kwa Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, qala, anasema kwamba raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimuona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam tawaddaan, alifanyaje? Alitawadha. Tumefahamiana?
Thumma qaraa shay'an min alqur'ani, baada ya mtume kuwa ametawadha akasoma kitu katika nini? Katika Qur'ani. Tumefahamiana? Thumma qala, kisha akasema baada ya kusoma nini katika Qur'ani, akasema, akasemaje? Hakadha liman laysa lahu bijunubin, hivi ndivyo ambavyo anavyotakiwa kufanya yule mtu ambaye hana nini? Hana janaba. Kwamba ukishatawadha ukipata fursa unatakiwa usome nini? Usome Qur'ani. Tumefahamiana? Hivi ndivyo ambavyo anavyotakiwa kufanya mtu ambaye hajapatwa na nini? Na janaba. Tumefahamiana? Fa ammal junubi, ama yule mtu ambaye aliyepatwa na janaba, fala, haruhusiwi wala aya wala kusoma aya hata hii hata moja. Tumefahamiana vizuri? Lakini alulamau ajazu ala annahu yajuzu liman waqa alayhi ad-darura. Tumefahamiana? Kwa yule mtu ambaye ameangukia katika nini? Katika dharura. Mfano talibul ilmi au talibatun bil ilmi, mtu ambaye anaenda kuitafuta nini? Kuitafuta ilmu. Tumefahamiana vizuri? Au mudarris mathalan, au ni mwalimu. Tumefahamiana? Kipindi chake kimemkuta yeye akiwa na nini? Hapo hawezi kufanyaje? Kuziwiliwa kwa mujibu wa nini? Wa sheria. Kitakachomziwia yeye ni nini? Ni swala. Tumefahamiana? Lakini pia atawafu bil masjid, kwa nini imekuwa ni marufuku, si ndivyo? Kwa nini hairuhusiwi? Taaduban ma'a sha'airillahi subhanahu wa ta'ala, ni kutengeneza misingi ya kuheshima, sawa, ya ile nini sehemu za kiibada anazoabudiwa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana? Kwa ndugu yangu ambaye unafuatilia, endelea kufuatilia somo hili la fiqh, somo hili la sheria za Kiislamu, ili uweze kujua ni mambo gani ambayo unaruhusiwa kuyafanya na mambo gani ambayo hauruhusiwi kufanyaje kuyafanya, ili wakati unakwenda kutekeleza ibada zako iwe ni ibada ambayo ni sahihi isiyokuwa na mapungufu katika nini? Katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.